Uje kutusaidia. Hawa ni akina nani watokeza kama nyota, hawa wanaosimama mbele ya kiti cha Mungu? Kila yule amevaa taji safi ya dhahabu. Ni akina nani hawa? Ni jamii tukufu. Sikiliza wanaimba, haleluya, haleluya, kwa sauti wa msifu mfalme wao wa mbingu.
E nafsi yangu msifu Mungu, nitamsifu Mungu maisha yangu yote. Nitamwimbia Mungu wangu muda wote niishipo. Binadamu akitoa pumzi yake ya mwisho, anarudi mavumbini alimotoka, na hapo mipango yake yote hutoweka. Aliyeumba mbingu na dunia, bahari na vyote vilivyomo. Yeye hushika ahadi yake milele. Mungu huwapa wafungwa uhuru, huwafungua macho vipofu.
Wakati utimiapo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hekima itokayo juu mbinguni kwanza ni safi, inapenda amani, upole na uwajali watu. Imejaa huruma na huzaa matunda ya matendo mema, haina ubaguzi wala unafiki. Uadilifu ni mazao ya mbegu ambazo wapenda amani hupanda katika amani.
Kinywa cha mtu mwema hunena hekima. Midomo yake hutamka kilicho sawa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na milele. Amina. Tumwombe Kristo kuhani mkuu ambaye aliteuliwa awe mshenga kati ya watu na Mungu. Bwana Yesu, zamani uliliongoza taifa lako kwa njia ya watu watakatifu na wenye hekima. Uliwasamehe watu wako dhambi zao walipoombewa na wachungaji watakatifu. Walipokuwa pamoja na ndugu zao, uliwateua hao watakatifu wako na ukawashushia Roho wako. Hakuna kilichoweza kuwatenganisha wachungaji watakatifu na upendo wako. Kwa njia ya wachungaji wa kanisa lako, unawapatia kondoo wako uzima wa milele, na hakuna anayeweza kukuibia kondoo hao. Tutekeleze agizo la Bwana wetu na kusema: Katika mwenendo